بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع إصلاح ذات البين، na tulifikia قول المصنف جزاه الله خيرا. قال: وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي النبي صلى الله عليه وسلم حزنوا عليه حتى كاد بعضهم يوسوس. عثمان بن عفان رضي الله عنه aeleza na kusema أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي النبي صلى الله عليه وسلم حزنوا عليه. Katika masahaba kulikuwa na kundi ambalo alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam walihuzunika sana, hatta kada ba'dhum yuwaswisu, mpaka baadhi yao wakawa waingiwa na wasiwasi katika hili jambo. Imana wengine mpaka wakafikiria kuna baadhi ya mambo sikuwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na sasa ashafariki, nitapata wapi majawabu, itakuwaje? Na hii ni kwa mahaba waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hirs waliokuwa nao katika kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kahuzunika sana. Qala Uthman wa kuntu minhum, na mimi nilikuwa katika wale waliohuzunika sana. Fabaina ana jalisun fi dhilli utumin min al-atami فمر علي عمر رضي الله عنه فسلم علي. Sema siku moja nimekaa, yani katika masiku haya ambayo nilikuwa na dhiki na huzuni, nimekaa chini ya kivuli cha kijilima katika vile vijilima ambavyo vilikuwa kule. Nimekaa, akapita Umar fasallama alayya. Umar akamsalimia Uthman radhiyallahu anhu, maana akamwambia salamu alaykum. Uthman radhiyallahu anhu asema falam ash'ur annahu marra wala sallama, mimi kwa kweli sikuhisi Umar akipita wala sikuhisi Umar akisalimia, sikumsikia akisalimia wala, sababu akili yake ilikuwa mbali sana. Radhiyallahu anhu arda. Na hii ni kwa sababu alikuwa na dhiki na huzuni juu ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Uthman radhiyallahu anhu fantalaqa Umar hatta dakhala ala Abi Bakr radhiyallahu anhu. Na hii yatokea wakati mwingine, yaweza kumpata mtu huzni au yaweza kumpata mtu jambo likamshughulisha kiasi cha kuwa mtu aweza kumsalimia mwenzake, lakini akili yake iko mbali sana, hata hajui yule mwenzake anazungumza nini, hata hakuhisi ile salamu wala akipita. Sio kila wakati utamlaumu mwenzako, pengine labda alikuwa fikra yake iko mbali. Lakini Umar radhiallahu anhu akaona labda pengine mmemfanya kitu si kawaida yake, namsalimia hakuniitikia salamu wala hakushughulika kabisa kama mimi nimepita pale. Kwa Umar akaenda, fantalaqa Umar hatta dakhala ala Abi Bakr radhiyallahu anhu, mpaka akaingia kwa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakr wakati ule ndio nani? Khalifatul muslimin. Faqala lahu ma yu'jibuka anni marartu ala Uthmana fasallamtu alayhi falam yarud alayhi assalam, halikushangazi wewe hili jambo, mimi nimepita kumsalimia Uthman nikamsalimia, lakini hakunirudishia salamu, hakuniitikia salamu yangu. Wa aqbala huwa Abu Bakr fi wilayati Abi Bakr radhiyallahu anhu hatta sallama alayya jami'an. Hapo hapo Abu Bakr aliposikia maneno akatoka pamoja na nani? Na Umar, twende kwa Uthman. Kafika pale wakamsalimia, kaitikia salamu. Thumma qala Abu Bakr jaani akhuka Umar fadhakara annahu marra alayka fasallama falam tarud alayhi salam fama alladhi hamalaka ala dhalika. Sema amenijia mimi ndugu yako Umar, akanitajia kuwa amepita hapa akakukuta wewe akakusalimia, lakini wewe hukumuitikia salamu. Kipi kilichokupelekea wewe kutomuitikia salamu yake? Qala qultu ma fa'altu. Uthman akakanusha hili jambo, sijafanya hivyo, hajapita Umar wala sijasikia salamu yake akinisalimia, wala sikukataa kumuitikia salamu. Faqala Umar bala wallahi laqad fa'alta, ndivyo hivyo hivyo, wallahi umenifanyia hivyo, mimi nimepita kukusalimia kunitikia. Walakinaha ubiyatukum ya bani Umayya, kama mfano wa kujiona kule, kwa kuwa ni katika Banu Umayya, ndio maana ukuniitikia mimi salamu yangu. Kama ujiona wewe, ndio maana ukuniitikia. Qala qultu wallahi ma sha'artu annaka mararta bi. Uthman amwambia wallahi sikuhisi kama umpita na hapa, sikusikia salamu yako kabisa, wala sallamta, wala sikuhisi ukitoa salamu kwa umenisalimia. Qala Abu Bakr sadaqa Uthman. Abu Bakr akamwambia Umar, Uthman yosema kweli, ndio hali ilivyokuwa. Waqad shaghalaka an dhalika amrun, kisha akamuuliza Uthman, kuna jambo limekushughulisha akili yako ndio maana ikatokea hali kama hiyo? Faqultu ajal, akamwambia ndio ni kweli. Qala ma huwa, jambo gani nimekupata wewe mpaka kiasi cha kuwa mtu yuwapita kusalimia humuoni yule mtu akipita wala usikii salamu yake? Faqala Uthman radhiyallahu anhu توفى الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم قبل أن نسأله عن نجاة هذا الأمر. Amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya sisi kumuuliza Ili tuokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala tufanyeje? Jambo gani hilo litatusaidia katika kutuokoa sisi na adhabu ya Allah twende peponi? Qala Abu Bakr qad sa'altuhu an dhalika, kama ni hilo ndio la kushawishi la kutuletea tashwishi katika nafsi yako, basi jua mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Uthman akasema faqumtu ilayhi, niliposikia hivyo nikasimama hapo hapo. Faqultu lahu bi abi anta wa ummi anta ahaqqu biha, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako wewe, ewe Abu Bakar, wewe ndio una haki zaidi ya kujua jambo kama hilo, sababu ya ule ukaraba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akiri bwana usahaba kwa Abu Bakar atakuwa fahamu zaidi hili kuliko yoyote. Qala Abu Bakr qultu ya Rasul Allah ma najatu hadha al-amr, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuokoka na hili jambo ni ufanyeje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qabila minni al-kalimata allati aradtu ala ammi faraddaha alayya fahiya lahu najatun, yani man qala la ilaha illa Allah, tauhid. Yule atakayekubali lile neno ambalo nilijaribu kumwambia ammi yangu alikubali, sababu alimwambia ammi yake ya am qul la ilaha illa Allah, kalima, sema hii kalima nitakutetea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema la ilaha illa Allah. Faaba an yaqula la ilaha illa Allah, kakataa kutamka la ilaha illa Allah, akasema huwa ala millati Abdul Muttalib, mimi nafa katika mila ya baba yangu Abdul Muttalib. Kwa atakayekubali hii kalima basi ndiyo sababu ya yeye kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuitamka la ilaha illa Allah, kaikubali kalima bila shaka na kutimiza masharti yake na kujiepusha na vile vinavyochangua la ilaha illa Allah. Fahadha Abu Bakr zaman wilayatihi, huyu ni Abu Bakar katika zama za uongozi wake, ikiwa yeye kiongozi. Qama min sa'atihi muslihan ولم يطلب مجيء Uthman. Pale pale aliposikia Umar akimlalamikia kuhusu lile jambo, akaona pengine kuweza kuwa kuna jambo limesababisha hawa wawili watete, au pengine Uthman ana jambo hawalijui. Hapo hapo akasimama, hakusema muiteni Uthman hapa, yeye ndiye akatoka kwenda kumfuata Uthman. Bal dhahaba ilayhi binafsihi, akaenda kwake kwa nafsi yake mwenyewe. Watabayana anna Uthman ma sha'ara bimururi Umar wala taslimihi, akabainikiwa kuwa Uthman hakuhisi kupita kwa Umar wala hakuhisi pia salamu yake kuwa amemsalimia. Wazala liltibasu alladhi wujida, kwa lile jambo ambalo kidogo lilikuwa likileta tashwishi lile likimkanganya Umar radhiallahu anhu likawa limefanya nini? Limeondoka, bali na kupatikana na faida ya juu. Alipoulizwa lile swali akasema, mimi niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akanijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lile ambalo lilikuwa likikutia huzuni kuwa mimi sikuwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na roho yako itulizane. Wewe hukumuuliza, mimi nilimuuliza akanijibu amri ni kadha wa kadha wa kadha, akamueleza. Ikawa Uthman amepata faida kubwa sana ambayo ilikuwa yamfanya yeye aweze kukaa njiani hata anayemtolea salamu hamuoni. Yani kwa ule huzuni aliyokuwa nao kwa kuwa nilikosea mimi sikumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo sikupata nafasi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi yaweza kupita leo mtu aulizwa jambo katika dini halijui, msijui bana, alafu enda zake hata habari hana, wala hataki kujua, wala hataki kuuliza, wala kawaida tu kwake. Bali kuna mirundu ya mambo mengi sana yamekusanyika hayajui katika dini yake, na hana nafasi yeye wala halimtidhiki yeye kwenda kuuliza, habari hana, murtah. Muislamu atakani kwa hivyo. Na hii inaonyesha hirs alikuwa nao Uthman radhiallahu anhu katika ilmu. Na kadhalika faida kubwa ambayo inapatikana hapa ni kwa Abu Bakar as-Siddiq au tuonyesha mfano mzuri wa Muislamu kukimbilia katika jambo la kusuluhisha baina ya ndugu zake. Ndio hapa Sheikh akataja hakuitisha kuwa Uthman aje, bali yeye mwenyewe alitoka akaenda kumfuata Uthman radhiallahu anhu arda. Na kwa kile alichokifanya, lile jambo lilikuwa likiwatatiza likawa lishafahamika, kumbe si hivyo, sababu nyingine, na wala hakubeba kitu chochote katika moyo wake dhidi ya Umar radhiallahu anhu arda. Kuna maneno hapa ameyanukuu Sheikh hafidhahullah ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na ni maneno marefu kiasi, yani safha moja na nusu takriban na zaidi. Haya maneno insha Allah tutayamalizia kesho katika kumalizia mlango huu wa islahu dhati albaini insha Allah. Kisha ndio tuingie katika mlango wa afu anin nas, kuwasamehe watu. Pamoja na kuwa katika haya maneno Sheikh al-Islam utakuja kuona namna gani alivyowasamehe wale wengi waliomfanyia vitimbi Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Hayo utakuja kueleza katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.